Ehe, aliyekwambia kiporo hakipashwi ni nani wewe? Viporo vinapashwa bwana, watu wanaamka asubuhi na njaa. Ehe, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kutokea pale UG, mzazi mwenzake kabisa, na Nasib Abdul, Baba Tifa, Baba Nillan na Zari, au sio bwana, wa metake headline kwa mara nyingine tena mara baada ya Zari kuwaleta watoto ambao ni Tifa pamoja na Nillan pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kula holiday sikukuu ya mwezi wa 12, lakini pia wakiwa wako likizo na vitu kama hizo, na inafahamika kwamba kipindi cha mwisho wa mwaka hata wanafunzi na wao wanapata likizo, ni holiday kama ambavyo watu wengi tunafahamu. Kwa hivyo katika hiyo holiday imetumika kama mwanya wa wawili hawa kuweza kupasha viporo, na hiki bwana kimethibitishwa na bingwa la umbea, dada wa taifa Mange Kimambi, kupitia IG yake ameweza kuruka live na kuweza kutusanua vitu vingi sana. Na ikumbuke kwamba kila ambapo Mange Kimambi atakuwa anaruka live kupitia mitandao yake ya kijamii, basi lazima kuna jambo anaenda kutusanua, lazima kuna ujumbe mzito anaenda kutufikishia, kwa sababu yeye ndiye bingwa wa umbea, bingwa wa udaku, rais kabisa wa umbea. Mange Kimambi bwana ameweza kutusanua hayo juu ya kile ambacho kinaelezwa kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambaye ndiye mzazi mwenzake, kuweza kupasha viporo mara baada tu ya Zari kuwaleta watoto wake Tanzania kwa ajili ya likizo na mapumziko mafupi kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka na vitu kama hivyo. Lakini watoto wa Diamond wameonekana kufurahi pamoja na familia yake na vitu kama hivyo, lakini si unajua wale watoto wadogo hawawezi wakasafiri wenyewe kutoka South Africa kuja mpaka Tanzania, lazima mama yao ameweza kuwasindikiza na kuwaleta. Sasa katika swala la kuwaleta, inaelezwa kwamba Diamond aliweza kuchukua na Zari na wakaenda kufanya yao huko kusikojulikana. Kwa hivyo mambo yakawa ni mengi sana, na Mange Kimambi ameweza kutusanua story hiyo na kusema kwamba hii siri hata Zuchu mwenyewe hajui, ila wale mashushushu wa ndani ambao huwa wanampenyezea na kumsanua taarifa mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea pale Usafiri WCB Wasafi na maisha yao kwa ujumla, basi ameweza kumpa hili kuhusiana na upashaji wa viporo vilivyochacha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady pale WCB Wasafi. Kwa hivyo comments zikawa nyingi, waja wakawa wanacheka, wengine wakawa wanamcheka Zari, wengine wanamcheka Diamond, wengine wakawa wanamuonea huruma zaidi Zuchu juu ya mwanaume wake na vitendo ambavyo anavifanya, ni kama vile anadhalilishwa. Lakini Zuchu ameonekana kibang bang na kufurahi na watoto wa Diamond wakina Tifa, Nillan, lakini pia wajomba wengine wa Diamond Platnumz, watoto wa Esma na vitu kama hivyo, akina Baby Taraji na vitu kama hivyo. So mambo yakawa mengi pale, wengine wakawa wanamuonea huruma Zuchu kwa kile ambacho anakipitia, maskini ya Mungu, hajui nini ambacho mume wake ama mpenzi wake Diamond anakifanya, huku Zari yeye akiwa anajilia tunda lake kimya kimya, yani mpaka washakunaku wenyewe wameshindwa kuivumbua hii kodi. Hata Juma Lokole hii kodi hana, na kama angekuwa nayo basi angeweza kutusumbua juu ya hili, kwa sababu inaelezwa kwamba Juma Lokole hajawahi kuya bless ama kuyakubali mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So Mange yeye ameweza kutusanua hili, na mimi bwana Mange huwa namuamini sana taarifa zake, kwa sababu vyanzo vyake ama watu wake ambao wamekuwa wakimpenyezea habari mara nyingi huwaga ni watu wa karibu wa hizo sources za habari ambazo amekuwa akizitoa hapa mara nyingi kupitia mitandao yake ya kijamii. Na kama ambavyo nimekuambia, ukimuona tu Mange ameruka live, ujue kuna mambo, ujue kuna jambo zito, ama kuna vitu ambavyo anaenda kutusanua ama kutuelezea kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanatokea hasa kuhusiana na mastaa wetu ambao tumekuwa tukiwafuatilia kila siku. So kwa haya na mengine mengi zaidi, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kusubscribe channel yetu, endelea kukaa karibu na sisi kijanja kabisa, na kwa kufanya hivyo si jambo gumu sana, yani ni kubonyeza tu hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wetu na utakuwa unaendelea kupata matukio yote mengi makali na ya kijanja kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vina trend huko mitandaoni. Lakini pia Drop your comment kwenye comment section, kisha utuambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Mange ameweza kututoboa masikio yetu leo na kutusanua juu ya hili ambalo linaendelea hapa. Hii ni Perfect Bongo TV, nikukumbushe tena kusubscribe kama bado, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe sasa hivi na uendelee kuenjoy na kupata mastori yote makali ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine, na hii ni Perfect Bongo TV.